Let's end this newscast with a one-of-a-kind story from Kikuyu.
Right now, pandemonium broke out when police tried to disperse a crowd that had gathered to have a glimpse at a couple that had allegedly gotten stuck together.
These residents of Zambezi and Kikuyu were curious to see for themselves. They'd heard that a man and a woman had become stuck together in a very compromising position. Apparently, the woman and man each belonged to someone else.
Asubuhi saa 12 kuliletwa watu wawili na Nissan hapa kama wameshikana na kimapenzi, na walikuwa wamefungwa shiti ya nini ya kitanda.
The crowd was becoming too big, so the fracas caught the attention of the local police, who tried to disperse the crowd with tear gas and live bullets. One of the onlookers was shot in the leg.
Hospitali ya nini askari wanaitwa wa nini hapa? Ama ni uongo? Askari wanafanya nini hapa hivi? Na hospitali ifunguliwe watu watibiwe. Wanafunga ya nini? Na askari wanafanya kazi ya askari hapa hivi ni gani?
The district commissioner, however, denied that there was a couple of that nature admitted at Gichuru dispensary.
Vile tumezunguka katika vyumba vyote vya hospitali, hatujapata yeyote ama hao watu wawili ambao walisemekana ya kwamba walikuwa wanafanya mapenzi, hakuna wale tumepata katika vyumba vyote vya hospitali.
Kujua hatujajua ni gani, juu hatujaonyeshwa ni gani, lakini ile kitu ya ukweli kuko watu wawili, lakini ni wakubwa, ndio maana askari wanakuja kutukimbiza huku na matia gas.
Even with the heavy police presence, Zambezi residents were still adamant that they wanted to see the unfortunate couple.
Lakini tunasikia wanaitishwa milioni ndio watengenezwe, lakini tunafishwa kwa nini?
Tumekubali kutoa. Mwambie tumekubali kutoa.
Na ndio tulikuwa tunasema eli watolewe tuwachangie pesa.